Operate. We say they can operate in an individual through their mind. They can capture the mind. They can capture the eyes, the ears. They can capture also a tongue. They can capture their lifestyle or even the desire of God in you. They can capture your salvation. Na uishi katika wokovu wa kawaida. So tunaendelea number 9, number 8. We left number 7 about capture in your desire for God. Now they will capture even a family. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinakuja kwa ajili ya familia. Evil horns tuliona ya kwamba they are there to scatter, na ziko pale pia kufinyilia. Hazitaki umoja, hazitaki kusanyiko, na pia hazitaki mtu kuinuka. Na ndio maana Zakaria alipoona zile pembe akauliza akasema, je, hizi pembe zina maana gani? Akasema zimekuwa zipo ili kutawanya, zipo ili kufinyilia, haziruhusu mtu kuinua vichwa. So zinapoingia katika familia, ziko pale kwa sababu ya kuscatter the family, ziko pale kwa sababu ya kuscatter the destiny of the family. Maana nikwambia familia iko na hatima, inascatter, inatawanya familia, inatawanya na inafinyilia familia. Hakuna mtu anaweza akainuka katika hiyo jamii, hakuna mtu anaweza akawa na sauti katika hiyo jamii. Elewa ya kwamba hizi pembe hazijaanza na sisi peke yetu, zilianza katika kitabu cha Genesis. Maandiko yanasema Genesis chapter number 1 verse number 26 mpaka 28. Biblia inasema kwamba naye Bwana akasema, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwanza Genesis chapter number 1 verse number 26. Tuanzie hapa, maana God is the founder of family and the devil is the founder of destroyer of the family. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, katika kila kiumbe kitambaacho. 27. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na mfano wa Mungu akamuumba mwanamke na mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Praise the Lord. So hiyo ni familia Mungu alikuwa ameitengeneza, akaiumba, akamhakikisha ameumba mwanamume na ameumba mwanamke, na akampatia baraka, akamwambia nenda ukazae na ukaongezeke na ukawe na utawala, na chochote kilicho katika dunia ni kama chakula chako. Akapewa hata vyakula, akapewa nguvu ya kutawala, akapewa nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Lakini tunapoenda katika kitabu cha Genesis chapter number 3 verse number 1, sasa hapo pembe ikainuliwa kwa ajili ya jamii. Genesis chapter 3 verse number 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu. Akawaambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Endelea. Lakini matunda ya mti ulio katika bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sikia, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika na maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Tuendelee. Wakafumbuliwa macho wote wawili, Wakajitambua kuwa wako uchi, wakanyosha wakashona majani ya mti na kujifanyia mavazi ya kustiri uchi wao. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa kupunga, jua kupunga. Adamu mkeo wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Haleluya, tukwamie hapo sasa. Okay, Bwana akamuuliza Adamu, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi? Tukwamie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema baada ya Mungu kuumba familia, akaibariki na maneno, akapanda mbegu ya uzao, mbegu ya kuongezeka, mbegu ya kutawala na mbegu ya utajiri. Lakini shetani akainua pembe ili aweze kutawanya ile familia, ili aweze kufinyilia kile ambacho kilinenwa na Mungu kisiweze kufanyika. Ule utajiri uliopo wafinyiliwe wasiinuke, kule kuzaa kulikuwepo wafinyiliwe pawe na utasa, pale kutawala wafinyiliwe wasiwe na mamlaka. So wakatawanywa. Maandiko yanasema akaja shetani, kuanzia mstari wa kwanza. Sikia vile anauliza kwa ujanja. Anauliza, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyemfanya Mungu. Akamwambia mwanamke. Kumbuka ni nyoka, si kwamba ni wale wa kutembea, hawa ndio watu walitumika. Ni nyoka alikuwepo, lakini ndani yake pakaingiwa na ibilisi. Na ndio maana Mungu anaweza akaingia kwako, ama shetani pia anaweza akaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani is a spirit, haiwezi kutawala mpaka ingie ndani ya mtu. Ndio hiyo spirit it control maisha ya mtu. Vile akasema Yesu, nitawatumia msaidizi akae kwenu awasaidie. So yule Roho Mtakatifu ndiyo anatusaidia. Sasa tukisaidiwa na Roho Mtakatifu tunaitwa wana wa Mungu. Tukisaidiwa na roho ya kishetani tunaitwa wana wa Ibilisi. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa Biblia inasema kwamba akaingia ndani ya yule nyoka, maana yeye ndio alikuwa na ufahamu. Shetani huwa hatafuti vitu vibaya vibaya vibaya, anatafutaga vitu vizuri. Na ndio maana hapo tukiendelea utaona kwamba sababu za wewe kupembe kuinuka katika maisha yako nitakuonyesha tunapoendelea na hili somo kesho, sababu ambazo shetani anasababisha mpaka pembe ziinuke kwa maisha yako, kwa familia, ni kwa sababu ameona kuna kitu katika hiyo familia, ameona kuna kitu kwa maisha yako, ameona kuna kitu kwa ile kanisa, ameona kuna kitu kwa ule mji, na ndio maana atainua pembe. Hataenda kuinua pembe mahali hakuna kitu. Sasa akaona hii familia, maana alisikia kuna ahadi ya kwamba watazaa, wataongezeka, watatawala na watakuwa wabarikiwa. Sasa akamuuliza, akaenda kwa nyoka, maana nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. So anaenda atumie kitu ambacho anajua ya kwamba ni kerevu kuliko wanyama wote. Praise be to the Lord. Alipoingia ndani ya nyoka akaongea, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Unaona hilo swali vile ameuliza, eti hivi. Si kwamba anajua ni mti gani, hajui, lakini anatafuta kujua. That's why nitakwambia ni monitoring spirit. Huwa haijui, lakini inatafutaga kujua. Sasa akauliza, eti Mungu amewaambia msile matunda yote ya bustanini? Aliambiwa, alijua hawatakula, lakini hakujua ni mti gani. Sasa akataka kujua ni mti gani, ili huo mti ambao waliambiwa wasikule ndio wapatie wakule. Akaendelea, sikia mwanamke anajisema mwenyewe tu. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Tuendelee. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse wala msiye mkafa. Lakini matunda akajiexpose mwenyewe. Triki ya shetani, pembe ikiingia kwa familia, ujinga huo unaingia kwa familia. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watu waliokuwa werevu kupita mitihani lakini hawapiti tena, maana ujinga unaingia. Watajibu maswali yoyote yale ambayo hayastahili kujibiwa. Watafanya chochote kile ambacho hakistahili kufanyika. Watakuwa na connections zozote zile ambazo hazistahili kuwa. So pembe ilipoingia, maana ilianza kuwatawanya. Adamu akawa kwake, Eve yuko mbali. Hawakuwa kitu kimoja. Na wakiumbwa waliumbwa Kuwa kitu kimoja, waishi kitu kimoja. Lakini shetani akatafuta njia, wakati Adam hayupo, Eve yuko peke yake, maana alijua nani aliyeambiwa habari hizi ni Adam. Adam ndiye aliyeambiwa na Mungu ya kwamba msile mtunda ule, na Eve akaambiwa na Adam. So Eve alisimamia information na Adam akasimamia revelation. Haleluya.
Amen.
Adam alisimamia revelation kwa sababu alisikia kutoka kwa Mungu, ufunuo kutoka kwa Mungu. Na Eve akasimamia information kwa sababu alisikia kutoka kwa Adam. Na ndio maana chochote ambacho kinakuja kwa njia ya information huwa hawezi ukakichukulia maanani. Kinachochukuliwa kwa revelation ndio kina maana. Na ndio maana seek for revelation of your life, not information of your life. Because people can discourage you kwa sababu wako na information yako. But God has his revelation because of your life. That's why seek for revelation. Ndio utakuwa discouraged, utakuwa encouraged. Mungu anasema nini kukuhusu? Mungu anasema nini kuhusu familia yako? Anasema nini kuhusu future yako? Wanadamu watakupima na vitu na watakupatia information. Watasema wewe hata hukwenda shule, wewe hata sioni kama utafanikiwa, hata maombi haujui, hata uokovu wenyewe unakushinda. Ni information za watu. Sasa akamwambia Mungu amesema tusile tutakufa. Sikia vile anamwambia information sasa. Si revelation, anamwambia information. Twende mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hakutakufa. Eh? Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakavyokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho. Na ni kweli. Nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa hapo aliwadanganya, hamtakuwa kama Mungu, lakini mtajua mema na mabaya. Mtajua mema na mabaya, lakini hamtakuwa kama Mungu. Huo ni uongo alitumia, kwa sababu Mungu si muasi. Wakati umeasi hautakuwa kama Mungu, utakuwa kama yeye shetani. Lakini akawatri, wakaanza kujitafutia matawi, wakashona kablausi, wakashona wengine ka ile kakufunika ninio kasidiria, mwingine akashona kaninio ka miniskirt, na ndugu akashona ka trouser, kama tawi matawi tu, msaada wa mwanadamu. Na ndio maana most of the believers tunatafutaga msaada wa mwanadamu, ni yale matawi. Na ndio maana msaada wa mwanadamu hauwezi kudumu, utanyauka tu, matawi yatanyauka. Wakati umeweka imani yako kwa wanadamu, kuna siku itanyauka. Unastahili kuweka imani yako kwa Mungu, maana Mungu ndiye anaye msaada. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, jinsi ilivyozungukwa na milima vilima, hivyo ndivyo wanaomtumainia Bwana watazungukwa na watakuwa imara. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen. Sasa maandiko yanasemaje? Wakaendelea wakasema, kwa maana Mungu anajua, turudi pale tulikuwa. Kwa maana Mungu anajua kwamba mkila siku hiyo na matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tuendelee. 6. Mwanamke alipoona kuwa ule mti unafaa kwa chakula, unafaa kwa sababu utanisababisha nifunguliwe macho, utanisababisha niwe kama Mungu, na utanisababisha nijue mema na mabaya. Nani asiyependa mazuri dunia hii? Nani asiyependa mtu kuwa mtu mkuu? Nani asiyependa kufaulu? Kila mtu anapenda, lakini inategemea unafaulu vipi, unakuwa mtu mkuu vipi, kwa njia ya kiungu ama kwa njia ya uasi. Haleluya, praise be to the Lord.
Amen.
Akaona unafaa, wapendeza machoni na ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akachuma matunda akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakatambua ya kuwa uchi, wakashona majani na ya mti na kujifanyia mavazi ya kustiri uchi wao. Alafu kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini, wakajua wakati jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha katika miti ya bustanini, Bwana asiwaone. Kama kweli wangelikula wakawa kama Mungu, mbona wanamkimbia Mungu? Triki ya shetani. Pembe ikiinuliwa katika familia inafanyaga watu wajinga, chochote wataamini. Na ndio maana pembe zikiinuliwa katika familia inakuwa scattered, iwe kwa false doctrine, inakuwa scattered kwa vitu vyote. Mnaweza mkakoniwa tu, mnaweza mkachanganywa tu, mkaanza kuamini vitu ambavyo sio sawa. Ni pembe imeinuliwa in that family. Lengo lake ni kuscatter that family, lengo lake ni kufinyilia ile sana.
Sasa ukiendelea mpaka mwisho hii scripture, kwa sababu haitaisoma yote, inasema kwamba baada ya hapo Mungu akafanya nini? Sasa Mungu akaleta judgment. Judgment ikakuja. Mungu akamwambia Adam, kwa sababu umesikia sauti ya mkeo, umeacha kusikia kile nilikwambia, sasa utaishi kwa shida. Hata kazi utakuwa unatoa jasho, miba na michongome itakudunga ndio upate chakula. Na akamgeukia mwanamke, kwa sababu umefanya nini? Na tena akamwambia, na utarudi kwa mavumbi, utakufa. Kumaanisha mwanadamu asingekuwa amekufa, angelikuwa anaishi milele, kwa sababu alikuwa katika roho. Na ndio maana alikuwa anatembea uchi na ajioni. Lakini alipofanya uasi tayari akaanza kujiona, aibu ikaanza kuwepo. Praise be to the Lord. Hallelujah. Shame ikaonekana kwake. Sasa Biblia inasema Mungu akamlaani hata mwanamke, akamwambia sasa uchungu wako wa kuzaa utaongezeka. Kumaanisha kulikuwa na uchungu lakini kidogo, na mwanamke atakuwa mtawala wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakabadilika katika familia. Baada ya hapo, maandiko yanasema kwamba wakatolewa katika shamba la Edeni na malaika akawekwa katika malango, akae kule nje. Familia ikaharibika. Walipotolewa kwa lile shamba, Biblia inasema kwamba wakaenda wakajaliwa kweli. Ule unabii wa kupata mtoto wakapata, wakamzaa Kaini, wakamzaa Abeli. Lakini kwa sababu tayari pembe imeshainuliwa, kweli wamepata baraka, lakini ziko under control ya pembe. Na ndio maana familia inaweza ikabarikiwa, lakini ikawa chini ya control ya pembe. Na wakati imekuwa control ya pembe, zile pesa ama ule utajiri ama zile baraka zitamtumikia Mungu. That's why baada ya kuzaliwa wale watoto, mmoja akawa mwenye wivu, mmoja akawa mzuri, mmoja akawa muuaji, akaua ndugu yake. Kwa sababu ya nini? Pembe imekuja kutawala, ina family. Mauti ikaanza. Mtu wa kwanza katika dunia nzima ilipoumbika aliyezika mtoto wake ni Adamu na Hawa, wakazika mtoto wao. Tena si kwamba alikuwa amegonjeka, ni kwa sababu ameuliwa, na si ya kuuliwa na maadui, ameuliwa na ndugu yake. Jamii ikainuliwa pembe, vita vikaanza. Niambie, Kaini angelipendwa na baba yake kwa sababu ya kuua ndugu yake? Niambie, Kaini angelipendwa na jamii ya kwao kwa sababu ya kuua nani? Abeli. Tayari mgawanyiko ukaanza, roho ya kuskata, pembe zinakujaga kutawanya, zinakujaga kufinyilia. Kwa nini walifinyiliwa? Hata kile chakula alikuwa amepewa uhuru kula, ilibidi akifanyie kazi, atoe jasho, apate shida. Hata zile baraka ambazo mke wake angekuwa zinatoka tumboni mwake, ilibidi ziongezewe uchungu. Yaani chochote alifanya lazima kuwe na uchungu, kuwe na kufinyilika, kuwe na kung'ang'ana, kwa sababu pembe zinainuliwa kutawanya na kufinyilia. So jamii inaweza ikainuliwa pembe katika familia, na ndio maana tukisonga mbele tunaona kuna jamii moja pia katika kitabu cha First Samuel verse number 2 verse First Samuel chapter number 2 verse number 27 to 33. Tunaona habari za jamii ya Eli. Eli, Mungu amemwahidi ya kwamba tutatembea na wewe na uzao wako utakuwa na ukuhani ndani yake. Utasoma hapo tu, lakini baadaye nakuelezea vile ilivyo, lakini wewe nakili kuanzia First Samuel. This is First Samuel chapter 2 verse number 27 to 33. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika nyumba ya Eli pakainuka pembe ya uasi. Wana wa Eli wakaasi katika nyumba ya Mungu. Position zile Mungu aliziweka, they rebel. Eli akaasi kwa Mungu kwa njia ya kuwapendelea na kuheshimu watoto wake badala ya kumheshimu Mungu. Maana Eli aliwekwa as a priest kuchunga madhabahu, hakuyachunga, akachunga watoto wake. Mungu akasema sasa, kwa sababu umemheshimu mwanadamu kuliko kuniheshimu, na heshima hiyo hutaipata. Na kile ambacho nilinena kwa sababu ya familia, kwa sababu nitaenda nayo mpaka mwisho, nimekiondoa. Na kwa nyumba yako sasa kutakuwepo na mauti, na hakutakuwepo na mzee. Laana ikaingia kwa nyumba ya nani? Ya Eli.
Nini kimetawanya hatima ya Eli? Pembe za uasi zikainuka. Nini kumetawanya jamii ya Eli isiyo na maisha marefu? Pembe. Pembe ikiinuka kwa jamii inahakikisha jamii haipendi Mungu tena. Watu waliokuwa na mzigo na Mungu, jamii inatawanywa ushirika wao na Mungu, hatima zao zinatawanywa. That's why ni vizuri kuombea familia, ni vizuri kuombea jamii yako, ni vizuri kukesha kuomba na kutoa sacrifice kwa sababu ya family. Wakati tunafundisha katika family, lazima ni vizuri sana kutolea hata familia yako sacrifice, sacrifice ya maombi, sacrifice ya dhabihu, sacrifice ya commitment, kuiachilia familia yako itumikie Mungu, iserve Mungu. Watoto wako wamjue Mungu, waanze kutumika, waanze kujifunza mambo ya Mungu. Usiwalimit kutumikia Mungu ukisema ni wadogo, wacha wakae. Samueli alizaliwa kanisani. Yesu Kristo alianza huduma akiwa mtoto, akiwa anaishi kanisani. Hiyo ni ishara ya kutuonyesha kwamba watoto wetu wanastahili kukulia katika maono ya kanisa, ili kile kilicho ndani yako kizaliwe. Kama Samueli asingelikuwa kanisani, unabii ule usingetimia ndani yake ya kwamba atakuja kuwa nabii. Kama Yesu asingeliishi katika nyumba ya Bwana, anasema nyumba ya baba yake, basi asingeli accomplish maono yale kwa miaka 3. So wakati tumeruhusu pembe kuingia kwa familia, ina scatter the destiny of the family. Eli hatima yake ikawa scattered, wakafinyiliwa, hakuna kupita miaka fulani. Mkifika karibu na uzee mnakufa, hakuna mzee atainuka katika familia. Ni roho iliscatter the family ya Eli. Ukuhani ulikuwepo katika familia ukawa scattered. Utajiri unaweza kuwa katika familia, lakini pembe ikiinuka, kweli mnapata, lakini haziwafaidi. Watoto wako wana kazi, jamii yako ina kazi, baba ana kazi, lakini hakuna maendeleo. Pesa inakuwa scattered, anaishi kwa mratina na ulevi na ukahaba, yaani anaspend mali yake kwa hovyo, kwa sababu ni pembe iko katika familia. Imesema hakuna mtu atainuka, hata kama mtakuwa na pesa hazitawafaidi, zitakuwa za kwenda mahospitalini na kwenda India kutibu kansa. Na ndio maana nakuta pesa wako nazo, lakini haziwasaidii, ni za kwenda kuwatibu. Mjomba alisafirishwa wapi? India, akakaa miezi 6, 7, 8, milioni karibu 7 zilitumika na hakupona. Na Wahindi huwa ni wajanja sana. Wakiona mtu atapona wanakulipia fare, wanakurudisha ili usiwe na hasara zaidi, ushindwe kulipa deni yao na waanze kukuchangia. Wanakwambia nenda, wanakupatia dawa. Wakiona tu umebakisha, maana they know, wanajua huyu amebakisha hata siku 2 za kukufa. Wanakupatia dawa ambayo itakusustain kutoka India mpaka kwenu. Ukifika tu unaondoka. Pembe. Mkishamaliza hiyo nyingine tena inainua. Magonjwa ya figo, sijui maini, wapi nini, damu, heart, unapelekwa India tena. Pesa ziko, hata wako na doctor so and so hawatibiwi ovyo ovyo. India kidogo tu, hata kamguu kakikuma unaenda India. Kidogo hata meno ukitaka kung'oa unaenda kung'olea India. Sasa ni pesa. Pembe ikiinuliwa kwa familia haitatamani, hata kama mko na resources hamtazifaidi, zitakuwa zinatawanywa. Watoto wako na milango ya kusoma, lakini wanakuwa rebellious. Wanasoma ili wanakula madawa ya kulevya. Na ndio maana ukuta mtoto alisoma shule karibu 6, kila shule anafukuzwa, inabidi baba aende akahonge hiyo shule ndio aingizwe, maana anakuwa expel kabisa. So inabidi atumie juu chini, atumie pesa, aongee na principal, apeane pesa ndio mtoto aadmitiwe tena. Anakaa tu wiki 6, unasikia tena ameinuka, nataka kuchoma domo. Pesa inawasumbua kwa sababu ni pembe iko katika familia. Imesema hawatawahi faidika hizi baraka. Kweli mtazipata, lakini hakuna faida. Kweli mtazipata, lakini hamtazionea amani. May God forbid and may God deliver us that spirit. May God deliver us from that spirit. Sema amina. Hallelujah. Pembe zikiinuliwa katika 2 Samuel verse number 11 chapter 1.
Yote ukisoma hiyo maandiko yanasema Daudi ilikuwa ni kawaida yake kila mwanzo wa mwaka aende ngomeni kwa vita, lakini shetani akachuki, akahakikisha Daudi asiende. Na ndio maana ukitaka kujua familia ama maisha yako kuwa tricky, kama vile every year huwa tunaanzaga na maombi ya 21 days, na umekuwa na bidii na hayo maombi. Siku ile utaanza Januari pasipo maombi, jua kwamba ni pembe imeinuliwa kwa maisha yako, kwa sababu anajuaga that is the source of your strength. Sasa Januari unapewa kukula, unakuwa na anointing, ulivuka mwaka na neema ya kukula, unafagia the whole January. Daudi alifanya hivyo. Mwanzo wa mwaka alikuwa anaenda ngomeni kwa vita, siku hiyo hakuenda, akawa amepumzika, akawa anapita katika balkoni yake, akaona mtu anaoga, binti mmoja anaoga, akamwangalia, akampenda, akamuita. Alipomuita akakaa naye, alipokaa naye akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, maandiko yanasema kwamba akaplan jinsi bwana yake atakavyouliwa, akaenda akauliwa mbele ya vita, akamchukua. Ukisoma Second Samuel chapter number 12 verse number 17, hapo ukaingia destruction katika familia, pembe ikaingia katika familia. 12, Second Samuel 12 is 2:17. Is it 2:17? No. Second Samuel 12:17. 12:17. 12:17. Sikia Biblia vile inasema, Mungu anaongea na wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye na mwinue na kutoka nje. Na anasema it's not Second Samuel. Inasema kuhusu, yeah, no, it is Second Samuel. Is it 2:17? Judgment ya Mungu. 12:17. 12, is it 12:7 ama 12:17? Hebu jaribu 12:7 ama 12:17. Kwa sababu hapo judgment ya Mungu ikawa. I think it is 12, kuna mahali inasema naye Mungu, nimeandika scripture vibaya. Naye Mungu akasema hivi, kuanzia sasa upanga wa Bwana hautaondoka kwa nyumba ya Daudi. Upanga wa Bwana hautaondoka kwa nyumba ya Daudi. Mungu akaachilia upanga familia. Kwa sababu gani? Pembe ilipoinuliwa, Daudi akashindwa kufanya kile alichokuwa anafanya kwa ajili ya ulinzi wa familia. Na baada ya hapo, ukisoma Second Kings kuanzia 13, sasa unaona hata watoto wa Daudi wanaanza kurepiana, wanamrepu sister yao. Watoto wa Daudi wanataka kumpindua Daudi katika mamlaka. Yaani familia ikainuka pembe, ikawa scattered, hakukuwa na amani, hakukuwa na furaha, hakukuwa na ushindi katika hiyo jamii tena. Kweli Daudi alikuwa ni mfalme, kweli Daudi Mungu alimpenda, lakini pembe ilikuwepo katika familia, ikatawanya familia yake, ikafanya hakuna amani katika hii jamii. Ukisoma hiyo historia, haleluya. May God deliver our families. I say may God deliver our families. Wakati pembe inapoinuliwa kwa familia, inahakikisha imetawanya amani, imetawanya unity, inatawanya hata finances, inatawanya hata marriage, kunakuwa na divorce na separation, inatawanya hata careers, watu waliokuwa na vipawa, careers za kufanya kazi, za kubunisha mambo, zinakuwa hata mtu anakuwa alisoma lakini hana kitu, yuko tu mpaka unashangaa, nakwambia mimi niko na PhD. Na uko na nini? Hata mimi niko tu mtaani. Yaani career yake, masomo yake yote yanafinyiliwa kwa sababu pembe iliinuka katika familia. Si ushawahi kutana na watu wamesoma lakini hawako kazi, kile walichosomea hawafanyi. Familia ile kuliinuliwa kapembe na ikakisha imefinyilia hatima zao, imefinyilia career zao. Watu wako na vipawa. Kuna ndugu mmoja kule kwetu katika familia, yani katika jamii za huko pale bara kwetu, ni jirani. He was very smart player kwa football. Akuko ni footballer mzuri, ambapo akawa anachezea sijui timu gani hapa Kenya, akawa amekuwa connected achezee timu za nje kama zile Arsenal, ndo aanze kulipwa millions of money.
Yule ndugu wakati hiyo barua imekuja asafirishwe aende, ashatengenezewa visa kila kitu, akawa anafanya zoezi tu ili kama kawaida, akaingia kwa shimo akatibuka, goti likavunjika, ikavunjika. Kwenda hospitalini akawekwa chuma, mguu ukapinda, hawezi kucheza mpira tena. Karia ya mpira ikaishia hapo, hakuenda tena nje. Sasa anauzaga laptop, ameandikwa, si zake, ni kuandikwa, analipo mwisho wa mwezi, na alikuwa very famous. Karia ya football ikafinyiliwa, na ndugu zake wote walikuwa ni wachezaji mpira, hata tukicheza na wao, na ndio walikuwa wengine walikuwa ni goalkeeper, akavunjika mkono, mkono ukapinda, hawezi kudaka tena, maana uko na chuma. Karia zikafinyiliwa, ni pembe imenuka katika familia. Ndio maana lazima uangalie familia, uombee familia yako. Wiki tunapoomba, unaomba, unamwambia Bwana tusamee kwa ajili ya familia, maana familia inaweza ikainuliwa pembe na ikakisha imeua karia zote. Watu wako genius katika familia, lakini wanaishi maisha kama hawajasoma. Watu wako na vitu katika familia, wako na hatima kubwa kubwa, lakini wanaishi tu mtaani. Kuna jamii moja ni wasomi sana kule bara, they are very clever, yani wako magenius. Nyumba ya kwao ile wanaishi ziko na mastori book, vitabu, maana wako na roho ya profesa, ni maprofesa, lakini wameruka akili. Anaenda akiongeaga tu peke yake, hata hujui anaongea nini. Hafanyi kazi, lakini akirudi nyumbani unamkuta na novel, anasoma kitabu kiko na page karibu 1000 na anakimaliza kwa siku 2. Na wewe hata page 2 ya Biblia umekushinda mpaka leo, mwaka mzima. Geukia jirani yako, mwambie mpembe imenuka. Imagine maprofesa wote wamesoma, wasista walisoma, alafu hawajaolewa, hawana kazi, lakini wako wamesoma ma university zile Strathmore University, very expensive, Daystar University, lakini wako tu mtaani, watembee tembee wakiongea peke yao, alafu wakirudi tena wanasoma novel, vitabu. Na kusoma ashindi kusoma, anasoma Kisungu anajua vizuri, hata unaongea na yani ukisikia zile vocabulary anaweka mpaka unauliza mara ya pili kama kiziwi, bado hauelewi, lakini unajifanya kama unataka kuelewa vocabulary, lakini hakuna kitu. Masomo, career zao, destiny zao zimefinyiliwa, pembe imeinuka. Nikaona pembe, nikauliza maana yake ni nini? Akaambiwa ni za kutawanya na ni za kufinyilia. Familia kukiinuliwa, hamtaziona, mtaanza kuona manifestation. Pembe zikiinuliwa, zinainuliwa hata za magonjwa, zinainuliwa hata za sirani, rejection spirit. Familia mnakataliwa mpaka na majirani, hakuna jirani. Hata mkiwa na harusi watu waache washa matanga, harusi yenyewe, na mmepika, mmebwaga ng'ombe 3, na mmechinjia wazi, watu wakiona kuna ng'ombe zimebwaga, na hakuna mtu anakuja hiyo harusi. Na ni majirani tu wanachungulia na madirisha, wamepika, ndio kile kichwa kinachemshwa. Kuna mtu anakanyaga kwa hiyo harusi. Ni pembe ya kukataliwa imeinuliwa katika jamii, unakataliwa, hakuna hata kukubalika katika jamii, hata majirani hawakukubali. Ndio maana wanakuwekea fence mpaka katika mlango wa nyumba. Ukitoka hata kwa nyumba yako unatembea hivi, kwa sababu fence imeshika mpaka ukuta, hauwezi kutembea. Siseme amina. Geukia mtu mwambie pembe kwa familia ikiinuliwa, mtaishi kuteseka mpaka unashangaa what is happening. Hata kibiashara ikiinuliwa inatawanya businesses. Muko na grace ya business, lakini mna maono kabisa, lakini hakuna siku inaweza kusimama, kwa sababu familia hiyo imeinuliwa pembe, imesemekana haitaendelea, haitafanikiwa, hakutakuwa na kuolewa, hakutakuwa na kazi, promotion hakutakuwepo. Mnaishi kufinyiliwa familia, jamii mnaishi kufinyiliwa. Watoto umekaa na wao miaka mingi, wakubwa watu wanafikisha 70, miaka 70, miaka 60, wa mwisho wako na 70 na wa kwanza anaelekea 80, na mzazi mmepewa maisha marefu. Unajua saa zingine shetani hakupatii kifo cha mapema, anakupatia maisha marefu alafu mateso. Kijana wa mwisho ako na 60, lakini bado hana maono, Hata ya kujenga pembe zimefinyiliwa. Ile nyumba mama ulijenga ya room moja, ndio nyote mnagawanya na curtain curtain hapa. Kakateni kanawekwa hapa. Zinagawanywa na nyingine inagawanywa. Wadada walale upande huu, wandugu, wazazi. Na kwa self confused usiku. Wale wa kuguruma ni mnashangaa hiyo nyumba kuna wanyama wanaishi ama ni watu. Ni pembe, haitaki hata muinuke. Wewe hujaona mtu amefanya kazi miaka yote mpaka akaretire na hata kitu hajafanya, kamradi kokote hajafanya, hata kamradi. Pesa yake alipeleka kwa mnazi na kwa tumbo. Kuna ndugu mmoja nilienda kumwombea watoto wa mama mmoja. Mama kwa anapenda kuwa mshirika sana, alikuwa anakujaga kwa ibada za lunch hour. Bahati mbaya akafariki huyo mama. Sasa siku ile nimeenda mazishi, nikafika hapo, kijana wake akaniambia, sasa ombea baba yetu. Nikamwambia kwa nini? Baba yetu, mama yetu amefariki leo asubuhi. Anaenda kumgonga gonga, namwambia amka wewe, unajifanya umekufa na uliniibia 200 jana. Sio kama unaelewa. Na ako serious. Utaamka unirudishie 200 ndio ukufe. Na ni mke wake. Pembe ikiinuliwa hata uone huruma mtu akiwa na shida. Na hata wakati ule wa kwenda kumtoa mochari ilibidi alazimishwe kwenda kumtoa, lakini hakwenda matangani, alazimishwa kumuona, akamuonea juu ya keria. Akapandishwa na watu, panda, jeneza likafunguliwa, akaona, akamwambia nenda salama. Afu akashuka akaambiwa wenye basi mwende mumzike salama. Na ni bibi yake, ni pembe. Sikupenda kwake, ni pembe. Naye watoto wake wakawa ni vichwa ngumu, wakamwambia mzee, lewa ukufe tukule mali yako. Mzee aliposikia hivyo akaacha ulevi. Pembe. May God have mercy on us. And may God deliver our family. Number 9, the devil can capture the church or the ministry. Galatians chapter 3 verse number 1 to 3. Anaweza akainua pembe katika kanisa, akainua pembe katika ministry. Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza. May God deliver us. Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele za macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili mmoja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kumaliza sasa katika mwili. Kanisa la Wagalatia lilikuwa hijacked, lilikuwa captured na evil horns. Na kuna mahali Biblia inasema kwamba wameingia kwa siri. I think ni Wathesalonike kama nitafutie hiyo scripture. Wameingia kwa siri kuupeleleza uhuru wetu ili watufanye mateka. Tafutie hiyo scripture. So Wagalatia walikuwa katika roho. Kanisa linaweza kuanza na roho. Watu wakawa na mzigo wa kazi ya Mungu. Watu wakawa na mzigo na maombi. Watu wakawa na mzigo na kusudi la Bwana. Lakini pembe ikishainuliwa, sijui kama umepata hiyo. Waliingia kwa siri wakutangaza ili watu waweze kutushika mateka. Haiko katika kitabu, kwa maana watu waliingiza kwa siri. Okay, acha tusome hiyo pia. Kwa maana kuwa watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani. Kitabu cha Yuda mlango wa kwanza mstari wa 4. Kutokea zamani hukumu hii, mkafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, na nao hukana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Sasa hii ni scripture nyingine pia inaongea kuhusu sasa walioingia false prophets. Bwana Yesu asifiwe sana. So Galatians inasema walianza katika roho. Kanisa linaweza kuanza katika roho likawa na bidii, watu wakawa na hofu ya Mungu, lakini ukashangaa pembe zikiinuliwa, watu wanabakia vile. Ndio maana ni vizuri sana pia kuombeaga mchungaji wenu, kwa sababu asimalizie katika mwili, asitoke katika mwelekeo, maana anapotoka pembe inainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. You mna protect, maana yeye ni mwanadamu. Sasa walipoanza kwa mwili, maandiko yanasema kwamba wakamalizia kwa, hata Paulo anauliza nani aliwaroga? Kumaanisha kunaweza kuwa na warogi wa kuroga kusudi la Mungu. Amewatafuta, amewakosa, mpaka anawauliza wampatie ufahamu, ni nani aliwaroga? Maana mlianza katika roho, lakini mnamalizia katika mwili. Sasa angalia pale anasema, kwa maana kuna watu walijiingiza kwa siri, hao ndo warogi. Na kuna mahali nasema waliingiza kwa siri wachunguze uhuru wetu. I think sijui iko katika Thessaloniki ama something. Pia hiyo nitafutie. Hii ni Yuda chapter 1 verse 4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii. Yaani ni watu ambao walitabiriwa kutakuja kuwa watu kama hao. Na ndio maana maandiko yanasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, watu wataisukumilia mbali imani. So ni unabii ulitoka kwamba kutakuwa na watu kama hao, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Watatumia the grace of God kwa benefit yao. Na ndio maana unakuta kanisa lilianza katika roho, mwisho unakuta linaanza kuuza vitu, linaanza kuuza maji, linaanza kuuza chumvi, linaanza kuuza vitambaa, linauza mafuta. Wamefanya nini? Neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Wanafanya ufisadi kwa the grace of God. Na Yesu akasema niliwapa bure, patianeni bure. Na ndio maana unapata hata kuna kuta kanisa ukitaka kuona pasa mpaka ulipe. Kuna fee unastahili kutoa. Unataka kumuona pasa 3000. Na kwa sababu hatuna elimu unaitoa tu. Wow. Fee yako inayostahili kutoa ni sadaka yako. Hiyo ndio your fee. Maana anasema usije mikononi mwa Bwana mikono mitupu. Hiyo ndio fee yako. Lakini ukiitoa kwa pasta unamninio ndio akuone, that means ya kwamba huyo ni daktari, si pastor. Pastor ndo wako na question man, inaitwaje? Ile ukitaka kuona daktari. Eh? Exaltation. Consultation. Consultation. Kumaanisha basi huyo si pastor, ni daktari huyo. Lakini fee ile ambayo tunastahili kulipa tukija kanisani ni sadaka zetu. Na ndio maana umeambiwa usiingie mikono mitupu. Kumaanisha Mungu hiyo ndo anakata kama fee yake ili ukutane naye. Lakini sio fee ya kumuona mtumishi. Nafundisha mambo mazito. Mungu anisamehe kwa hiyo. Lakini it's the reality. Our fee tunastahili kutoa, na hiyo inatolewa si kwa shirika, hata mchungaji mwenyewe. Na ndio maana mchungaji anastahili kutoa sadaka. Hiyo fee hata mimi nastahili kuitoa, ndio nikutane na Mungu. Asa sacrifice anasema ni mwabudu na mali zangu. Sasa hiyo ndio fee nastahili kuitoa kama ya kumuona, kukutana na msadaka. Nisi amesema mwenyewe tusiingie katika malango ya Mungu mikono mitupu. Semeni amina. Lakini sasa ile ambaye mtu amekaa kwa ofisi ndio ili umuone unapatiana 3000, ndio ile ufisadi. Neema ya Mungu ameichukua kwa ufisadi. Sasa angalia Wagalatia vile inasema. Galatia chapter 2 verse number 4. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingia kwa siri. Wagalatia chapter 2 verse number 4. Wameingia kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Yesu Kristo, ili watutie utumwani. Number 5. Lakini Tito Ambao hata sasa mmoja hujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja naye. Haleluya. Wameingia kwa siri. Pembe zikiingia kanisani zinafungua mlango, na ndio maana unakuta false prophet wanainuka. Pembe zikiingia katika kanisa la Mungu linaanza kwa siri, mabadiliko yanaanza, change inaanza. Vile mkoko mzigo na Mungu, hofu ya Mungu inaondoka, watu wanaishi maisha ya kawaida. Na ndio maana Timotheo wa pili mlango wa 3 wa 4 mstari wa 3 anasemaje? Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa mlango wa 4 mstari wa 3. May God have mercy on us. Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kuzifuata nia zao wenyewe, wakijikusanyia waalimu wengi wanaowaambia yale tu masikio yao yanataka kusikia. 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Pembe zikiingia kanisani, katika ministry, false doctrines ndo zinaanza kufanya kazi, ili watu wasijue ukweli, ili watu wasitembee katika haki, ili watu wasitembee katika holiness, ili watu wasitembee katika ukweli, wasifanye yaliyo mapenzi ya Mungu, wafanye mapenzi ya wanadamu, kwa sababu this is the will of men. Ukisoma mstari wa 3, these are will of men, will of men. Maana tu utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima ili kuzifuata nia zao, their will, mapenzi yao. Watafuata mapenzi yao wenyewe, watajikusanyia walimu wengi, watajikusanyia wahubiri. Na ndio maana unasikia siku hizi, mimi sipendi mhubiri fulani, huwa napenda kukemea watu. Mimi sipendi mhubiri fulani, napenda kuaibisha. Mimi sipendi mhubiri fulani, ewa ni mkali. Anapenda nani? Anajitafutia wake yule ambaye atamfariji. Hujasikia watu wakisema?
Amen.
Ama ni wewe unasema mbona hutaki kuitika hii? Mimi sipendi mtu fulani, sipendi kanisa fulani, inapenda kuombaomba sana. Anataka aende mahali hatasumbuliwa, hataambiwa mkesha, hataambiwa funga, hataambiwa atoe. Anataka mahali aende, atajitafutia walimu wake wenyewe, wale ambaye akisikia hata kama amefunga irizi hana wasiwasi. Ambiwe na kuona we Mungu atakubariki na irizi iko hapa tu, anaikuna kuna polepole, hata ana wasiwasi. Lakini hata kwenda mahali ya ndugu, naona irizi kwa kiuno, utaitoa ama uitoe? Hataki hiyo. Anatafuta wale ambao hawaoni irizi, focus, kwa sababu mtu ametoa. Na in the real sense, ili iturudishe a modern church, church ambayo ilikuwa na roho iliyokuwa ndani ya kina Petro, ile kanisa ya kwanza, si kila sadaka inastahili kutolewa. Ingekuwa tuna majeraha ya watu hapa, mtu anakuja madhabahuni anaanguka kwa sababu ni muongo.
Amen.
Standard ile kanisa ingestahili. Mungu atusaidie tufike huko. Maana aliko tena hakuenda, alienda kwa ofisi ya Petro kwenda kupeleka zaka. Alipofika akaulizwa, hii ndio uliuza hiyo shamba? Ndio ndio. Umepangaje kudanganya Roho Mtakatifu? Alafu anaanguka juu. Alafu kulikuwa kuna watu expert wa kuzika watu waongo kama hao. Wakambeba vijana wa kanisani wakampeleka makaburini. Hakukutangazwa kwamba ndugu fulani amefariki. Hakukufanyiwa ibada ati twende tukafariji familia. Wakaenda wakamzika, maana ni Mungu amemuua. Kumbe kifo cha kuuliwa na Mungu ni hasara. Maana hata ukikifanyia vipi, hata mumfanye ibada, mfanye nini, machuki, hata nyinyi mnaasi, maana ni Mungu amemuondoa. Alipelekwa mbio mbio, bibi yake naye akaja akaulizwa, ni hivyo kweli mmefanya? Mbona mmepanga kumdanganya Roho Mtakatifu? Naye akaanguka. Kwanza akaambiwa hata miguu ya bwana yako haijafutika, ya watu waliompeleka bwana yako, naye akaanguka akafa. Kumaanisha kwamba Mungu hakutaka dhabihu za uongo. Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe ndiye alikuwa na guard kanisa lake, hakutaka dhabihu za uongo.
Na alikuwa analeta judgment hapo kwa hapo. Sasa hii inaweza mtu asife, lakini anakufaga kiroho, anakufaga kimaendeleo. Na kukufa kimaendeleo unaweza kuwa na resources zinaingia, lakini kukufa kimaendeleo inamaanisha zikiingia zinapata milango, hazitulii. Hiyo ndio kukufa kiroho, hautaionea faida. Watu watajitafutia walimu wao wengi watakaoambiwa yale masikio yao yatataka kusikia kile anataka kusikia. Ndio maana mtu atakuuliza, "Pastor, nimekuja unifunulie, nimekuja unionee, Roho anasemaje kunihusu?" Wewe hauna roho, akwambie wewe vile anakuhusu. Si vibaya Roho Mtakatifu kunena, si vibaya unabii kuwepo, lakini haustahili kuuliza unabii ati nimekuja unifunulie. Ukienda kwa mganga ndo unaenda na hiyo tabia, nimekuja uniangalie kazi yangu, nani anairoga? Nimekuja uangalie familia yangu, nani anairoga? Umeenda kuangaliliwa, alafu unapewa masharti. Na ndio maana mganga anakaa hapo kidogo, anaanza kufanya vitu vya maajabu maajabu, uongo tu, ni uongo tu, anakudanganya tu tu, mara ashaenda ameingia kwa kate na ametokea huko, mara amekuchapa na mkia wa ng'ombe. Sasa mkia wa ng'ombe chwa mpaka unaingia kwa macho, unaanza kujikuna, hiyo unachapwa chapwa alafu unaambiwa hey. Kwanza anakuuliza wewe unakaa wapi? Mko na majirani? Anataka information, anakwambia tuko na majirani. Na hiyo nyumba iko upande gani? Hiyo nyumba iko upande basi, maana nimeona huyo jirani akitoka akarusha vitu. Sasa unatoka jirani anatoka, unakuja umefumu, alafu kwa sababu hauna hekima unaanza wengine ni kuroga roga tu, ukipita mahali akipita unaanza kuongea mwenyewe. Wengine ni kuroga roga tu hapa, unaanza kupita, unampatia information kwamba umeshajua, na hata hausiki, lakini si ulienda kutafuta mwenyewe? Haukwenda kutafuta Mungu, ulienda kutafuta nani anakoroga. Sasa si unataka mganga hawezi akasema siwezi, atakupatia idea, sema si anatafuta, na ukirudi kwake anakuambia amesema si, anadanganya, anadanganya, anakufinika finika, maana kisulisha mwamini. Umempatia information mwenyewe afu akaitwist, afu akakuonyesha. May God have mercy on us. Kanisa linaweza kuanza katika roho, lakini likamalizia na mafundisho ya Balaam. Mafundisho ya Balaam ni mafundisho ya kujilipa according to 2 Peter chapter 2 verse 15. 2 Peter chapter 2 verse 15. 2 Peter chapter 2 verse 15. Ndio maana ni vizuri sana kuangalia kanisa, hata wewe mshirika unaombea kanisa lisibadilike mafundisho. Kama liko na style fulani ndio hiyo hiyo. Wakaiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakajifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Mafundisho ya Balaamu ndio sasa hizo vitu unakuta mpaka ulipwe ndio umuone. Balaam ili aende afanye huduma alilipwa na Balaki ndo aende atabiri. Sasa kanisa likiingiwa na pembe, unakuta hata mtu kufanya huduma. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka nimwalike, akasema, "Pasta, naona uko na kanisa na watu wako wengi, Nataka unialike." Nikamwambia si vibaya kualikwa, sawa. Akaniambia kisa sasa ili unialike huo mimi nakujaga na Kenya Airways first class. Amejialika yeye, alafu ananipatia budget. Nakujaga na Kenya Airways first class na huwa natembeaga na mke wangu. Kwa hivyo nitataka air ticket ya to and fro first class. Alafu pia hoteli ambayo iko na security vizuri, si vibaya kuweka mhubiri mahali kuna security vizuri, maana ni mgeni wako, lakini sio utaniambia. Akaniendelea, mahali kuna security vizuri, na uhakikishe pia kuna kuwa na gari nzuri. Number 2, asubuhi tunakulaga breakfast ya buffet. Ni mhubiri, namsikiza, mimi sina wasiwasi, na nachukua idea.
Buffet na jioni, alafu saa 4 at least juice ya matunda. Na ibada zisiwe nyingi sana, niwe na wakati at least naweza nikapumzika, at least nikatembea tembea nikaona mazingira. Haleluya.
Amen.
Na nikamwambia good. Alafu wakati narudi bahasha yangu iwe hivi, this 200,000 si mbaya, itakuwa si mbaya. Umenisikia? Nikamwambia, akaniambia nipatie namba yako. Nikampatia namba yangu, alafu ya mwisho nikabadilisha. Nikapatia na namba the right number, lakini nilipofika ile letter ya mwisho nikabadilisha. Nikamwambia ukinipigia tutaona, tutapanga. Sasa mpaka leo sijui ananipigiaga ama hajanipigia. Hiyo ndio kumaanisha kwamba huyo, that's not my wiring. Sijakuwa wired naye huyo. Siko against yeye, ni qualification zake na quality yake, kwa sababu amerely mafundisho ya nani? Balaamu. Siendi mahali kwa sababu ya kubarikiwa, siendi na condition mahali. Hata mialiko mingi ile nimealikwa, huwa najilipiaga mwenyewe fare. Huwa nawaambiaga hapa mnilipie fare, si ni kweli? Silipiwagi na sina commanding. Huwa namwambia hoteli yote bora nitapata mahali nitaomba, mahali nitaomba, kwa sababu mimi hata nikienda mission huwa sikuli sana, kunywaga tu breakfast na labda supper, ama saa zingine nikule tu asubuhi, nikunywe tu ka juice, alafu jioni nije kula supper, kwa sababu napenda niwe katika presence ya Mungu, maana nimeenda kwa huduma, sijaenda kukula.
Amen.
Sasa hiyo ndo najionyesha nakulaga buffet ya breakfast, na sikatai mahubiri ya kule. Hata akija huko tunawapangia, tunawaambia kuleni, kuleni, lakini sio unipangia. Haleluya! Ni mafundisho ya nani?
Balaamu.
Ya kutaka ujira, na hiyo tayari ni pembe imeinuka katika kanisa la Mungu. Na ndio maana unakuta hata mshirika ama mhuduma hawezi akafanya kazi kuvolunteer ya Mungu mpaka apate kitu. Unaona hizi handbill, uliambiwa hizi handbill tukibandika tu unalipwa. Msichukue hiyo pesa. Kazi ya Mungu bandikeni bure. Usichukue kabisa. Kuchukua hizo handbill kwenda kubandika kwa sababu ya mkutano wa mhubiri, hati ulipwe handbill moja kwa siku 400. Hiyo ni roho ya Balaam. Apostle, our Father in the Lord, Apostle Kimani alikuja nini kwa itwaje? Tononoka ground. Tukawa tunaenda kwa meeting kupangilia huo mkutano. Kila meeting wachungaji wakawa wanaitisha pasi wapewe 500 na only 1 hour. Yule treasurer wa Apostle Kimani akaniambia kuna pesa yako ya nini? Si tumekaa katika city, nikamwambia sitaki mimi. Baba yangu akuje kwa mji, anakuja kuhudumu, alafu kwenda kwa kikao anilipe. Tukaambiwa sasa tutoe magari kwa sababu ya kumescort, maana nikapewa hiyo grace leo nampeleka hotelini, tunamuescort kwa hoteli, napeleka yule driver wake, yule PA wake akaniruhusu nachukua nguo zake nizipeleke kwa nini, kwa dobi, kwa dry cleaner. Wakati napeleka akataka niambia nijazie gari mafuta, nikamwambia hapana, mimi niko hapa kuhudumu, siko hapa kulipwa. Lakini wale tulikuwa nao wote, hata magari walijaziwa kuja kwa mkutano crusade, wanajaziwa petroli kwa sababu wanataka nini? Ujira. Ni pembe zimeingia kanisani. Usifanye kazi ya Mungu kwa sababu ya kulipwa. Hata afadhali mtu aku appreciate, lakini sio unasema nitapewa ngapi. Hiyo ni roho, ni pembe imeinuka. Utakosa baraka, utakosa grace,
Amen.
utakosa mafanikio. Tulipoenda Tanzania, akawa anataka atulipie fare kila kitu na hoteli akalipa. Tukaenda tu, kuna watu walipiwa fare. Sisi tukasema hatuendi, tuna yule rafiki yangu Sanaka. Tukaenda sisi wenyewe, hatukulipiwa fare, tukaenda wenyewe. Hoteli tukakuta zimelipwa, lakini ile pesa iliyokuwa tuende tukalipa hoteli tukaitoa kama sacrifice, ipeleke mkutano wapi? Ipeleke mkutano Zambia, kwa sababu tulikuwa tuende tulipe wenyewe, tumelipiwa. Sasa turudi na hiyo kwa sababu tumelipiwa.
Tukaitoa. Kwa nini? Hatutaki kugharamikiwa katika huduma. Ili uinuke, usikubali kugharamikiwa. Gharamika. Pay a price. Kwa sababu mafundisho ya Balaam yanapenda ujira wa udhalimu. So chochote unachotaka kufanya, ndio maana unakuta most of the people, hata kanisa zinafanya kazi ya Mungu kwa sababu zinataka kitu fulani. Na mimi sikatai, ni maamuzi yake na ni maono yake. Lakini kulingana na vile mimi ningependa kujua Mungu, singependa kufanya hivyo. Kweli naweza kuwa mdhaifu kwingine, lakini hapa sitaki. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni pembe tayari. Na ndio maana hakuna siku ile utakosa, hautafanya. Na siku ile utafanya, utatarajia kitu. Hapo ndipo kutaanza ugomvi. Sasa kuna mkutano unakuja Malindi mkubwa sana wa Evangelist Peter Youngren, an international evangelist. Sasa nibandike posta zake nilipo ya nini? Siwezi. Hata nikienda kwa kikao, niende kwa hiyo sitaki hata hiyo pesa. Kwa nini nilipe? Na ni mtumishi wa Mungu, amekuja kufanya injili, amekuja kwa mji wetu, si tumsupport? Kwa nini tena atulipe? Na hiyo ndio imekosa wakati kina Cerullo, kina T. Osborn, kina Reinhard Bonnke waliokuwa wanakuja taifa la Kenya, wanakuja alafu watu wanakusanyika, wanaitisha budget ya mkutano sijui milioni karibu 20, milioni karibu 100, lakini unakuta kile budget itafanyika itakuwa ni kama labda milioni 20 tu, hizo zingine wanaweka mfukoni. Na ndio maana ile grace haikuwaingia. Unakuta ni wachache waliinuka, na wengine walikuwa na namba zao, walikuwa na namba paka za kina Cerullo, walikuwa na namba paka za kina Bonnke, wanaongea face to face, wanaongea online naye personal, lakini hakuna kitu amerithi, kwa sababu alitamani kupata ujira. Utakuwa mhubiri ama utakuwa mtumishi wa Mungu siku nyingine. Mtu yoyote anayekuja kwa sababu ya uhubiri, usitamani akulipe, fanyie a volunteer.
Amen.
Kuna pasta alikuja akaniambia, pasta, rafiki yangu, wewe ndo mhubiri wa kwanza, alinipatia gari ya kwanza. Akanipatia ndo nilipeka, nilimpatia na shilingi 20,000. Akaniambia nyingine ukilipa pole pole, bora utembelee gari. Na 20,000 uliona wapi mtu akipewa gari na 20,000? Kwani ni baiskeli? Akaniambia ako Nairobi, alikuwa anataka kufanya crusade hapa kiwandani afungue kanisa. Akaniambia, pastor, nataka madhabahu nikodishe. Nikamwambia sikodishe. Na si kwa sababu alinisaidia. Nikampatia bure. Kwa nini? Sitaki mambo ya ujira. Na hiyo ndio pembe zimeinuka katika kanisa. Kanisa linakuwa hijacked. Washirika wanabadilika, wanakuwa tu wanatakaga ujira. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anataka pasa akimwambia mpaka amhonge na kakitu. Kwa sababu ni roho ilipandwa kwake. Anajuaga ili niombewe na pasa mpaka niende na fungu la 10. Si vibaya kutoa fungu la 10 na si vibaya kuleta dhabihu. Lakini je, unaileta na meaning gani? Na nia gani? Kama unaileta ndio uhudumiwe, basi wewe ni mtapeli. Ni roho ya Balaam. Ni roho iliyokuwa, maana kuna mafundisho ya Balaam, mafundisho ya Kora na Dathani na mafundisho ya kina Gehazi. Gehazi anataka kulipwa. Sikwambia kuna mtu alikuja hapa ananipatia pesa 35,000 ati nimuombee. Nikamuuliza ni ya nini? Ati ni fungu la 10. Nikamuuliza wewe si mshirika wangu? Kwa pasta wako unatoa? Ah, sitoangi. Na sasa mbona umeniletea mimi tena unaniambia umeniletea fungu la 10 ili uniombee? Kwa hivyo wataka ukitoa ndo nikuombee. Kamwambia rudi nalo. Pelekea pasta wako. Usifanye tapeli. Nikakwambia jana usisiki kila kitu cha kuchukuliwa. Na si kwamba sikuwa na mahitaji, nilikuwa na mahitaji. Nilikuwa nahitaji petroli nijaze. Sikuwa nayo. Lakini nikaachilia amani ikaenda hivyo hivyo. Na haikunizuia kwenda Mombasa. Haijanizuia kusimama mpaka leo.
Amen.
Sasa niambie, kama ningekula alafu nikosane na Mungu, ina maana gani? Kesho singeharibika. Si afadhali nitengeneze kesho kuliko ya leo niharibu ya leo. May God have mercy on us.
Amen.
Shetani anaweza akaingia kanisani kupitia pembe, akahakikisha ameua maono ya watu, ameua vision, ametawanya. Na ndio maana unakuta kuna spirit ya rebellious inainuka katika kanisa, spirit ya mgawanyiko, spirit ya kufinyilia watu wasimtumikie Mungu hata na mali zao, wasiishi maisha ya haki. Ni pembe zimeinuliwa katika huduma. Kunakuwa na wivu, kunakuwa na chuki, kunakuwa na magombano, kunakuwa na competition. Washirika wanashindana kufanya mambo.
Kwa competition ya kidunia, sio ile ya utukufu wa Mungu, ile ya kidunia, mpaka inaleta ugomvi, kwa sababu ni pembe imeinuliwa katika kanisa. Pembe inaweza ikainuliwa hata katika mji. Haleluya. Ukisoma Numbers chapter number 1 verse number 9 kuhusu rebellious spirit. Numbers 16 verse number 1 to 25. Unakuta Kora, Datani na Abiram waka turn against Moses. Katika kanisa la Musa pakatokea watu rebellious. Hallelujah. Numbers chapter number 16 verse number 1 to 25. Wakarebel against Moses. It was an horn, an evil horn of rebellious. Iliinuka, wakaanza kuwa against. Sasa unakuta sometimes pembe ikiingia katika kanisa, washirika wanakuwa against mchungaji. Ushaiona makanisa yanakuwa na vita. Kunakuwa na vikundi viwili, lingine linasomea kwa chini ya mwembe, lingine linasomea kanisani. Na ni washirika tu wamegawanyika. Wanasema hatutaki pasta fulani. Si Mungu, si wanadamu wanatoaga pastors, ni Mungu analetaga pastors kwa watu. Lakini ukiona kanisa linachagua pasta, linataka pasta fulani, yule hatumtaki, ni pembe iko ndani ya hiyo kanisa. Kwa sababu Biblia inatuambia vizuri katika kitabu cha Yeremia kwamba mimi ndimi nitakayewainulia mchungaji. Mungu ndiye huinua wachungaji kwa watumishi. Mungu ndiye hupatiana wachungaji kwa washirika. Sio washirika ndio wanajichagulia wachungaji. Sasa unakuta watu wanagoma, sisi tuko upande huu, tuko upande wa huyu pasi, na nyingine hatuko upande wake, sisi tunataka mwingine. Unakuta kanisa lina wengine wanaabudu ndani ya kanisa, wengine wanaabudu kwa mwembe. Pale pale katika compound ya kanisa. Ibada mbili, confusion, spirit ya beast ndio inatawala kanisani. Geukia jirani yako, mwambie hiyo ni pembe imeinuka ya rebellious. Haya mambo nayafundisha yatakuwepo nyakati za mwisho tulizopo, na yapo kwingine. Haleluya, yapo. So ni kuombea kanisa kusiwepo na huo mwanya, maana hiyo ni milango tunafunga. Hii tutakuwa tunaomba isiwepo na hizo roho. Shetani hana wasiwasi, nikwambia hata kuzuia kuokoka, lakini atakuzuia kufanya the will of God. Na wakati umeokoka na ufanyi the will of God, hautaona mbingu. Maana maandiko yanasema wafanyao mapenzi ya Bwana hao ndio watakaoona ufalme wa Mungu, watakaomuona Mungu. So hana wasiwasi na wewe kuja kanisani, hana wasiwasi na wewe kuokoka, utakuwa na ushuhuda mrefu. Bwana asifiwe, haleluya. Nashukuru Bwana tangu nilipookoka 1924 mpaka sasa 1925, ni 2025, bado nimesimama, nina imani ya kwenda mbinguni. Haleluya. Na hakuna impact umeleta hata kwa jirani yako umeketi naye anakwazika na wewe. Hakuna ka impact umeleta hiyo miaka yote. Unaweza kuhesabu miaka ya wokovu, lakini hauwezi kuhesabu matendo yale uliyomfanyia Mungu. Lakini miaka ya wokovu mpaka sasa hivi umeingiwa na neema ya kufanya birthday ya wokovu. Na hata by the way tunafanyaga birthday za kuzaliwa, lakini watu hawajuagi birthday za kuzaliwa mara ya pili. Sasa hivi nikikuuliza uliokoka lini, unaweza kujua? Nafikiri hajui uliokoka lini, ulizaliwa lini, tarehe tu na mwezi. Unaona anajua mwezi wa 3 tarehe 17, anajua birthday ya kuzaliwa. Haya, birthday ya kuokoka anafikiria ya uongo. Sasa unaona. Sasa mimi niko surprise. Mimi najua mpaka tarehe niliokoka mpaka saa ngapi? Tarehe 26 mwezi wa 8 saa 12 jioni mwaka wa 2001. Na ilikuwa lini? Jumamosi jioni. Na Jumapili jioni. Nakumbuka. Jumapili saa 12 tarehe 26 mwezi wa 8 2001. So nikisherehekea yangu, Roho Mungu atafurahia sana. Na sherehe yangu ya wokovu si sherekei ati kukula. Si ni mwezi wa 8 tumefika tarehe 26. Hiyo siku nakaanga kufunga na kuomba. Namwambia Bwana asante kwa hii siku ndo nilijua nuru. Asante kwa hii siku ndo niliona mwangaza, ndo nilisamehewa dhambi.
Lakini wewe unatengeneza keki ya birthday, tunakuimbia na hata ni uongo kuzaliwa siku hiyo, ulidanganywa hata katika Biblia. Happy birthday, how old are you now? Unaruka 7, 24, 50. Vizuri, tusherekee za dunia na tusherekee za mbinguni. Sema amina. Ndio maana tarehe 4 mwezi wa 9 tutakuwa tunasherehekea birthday, lakini hiyo siku nitakuwa naombea watu. Tarehe 4 mwezi wa 6, mwezi wa 9 tutakuwa tunasherehekea birthday na mke wangu the same date, lakini hiyo siku tutaidedicate kuombea watu. Hiyo siku tutakuja tu kuombea watu, maana that was purpose we were born to serve people. So tuwaombee, tuwaombee, alafu tuambie happy birthday to us, alafu tuambie this was the day we were born for this, and we will live for this, and we will die for this. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Praise the Lord. Na kama keki nitatengeneza, nitapelekea wale mayatima wa kule. Maandiko yanasemaje? Kuleni na walio wasio na uwezo, furahini na wao.
Amen.
Sijasema ubadilishe mpangilio yako. Kila mtu ana maono yake. Sema amina. Na si vibaya kusherekea, maana hata nyumbani nitasherekea, tuna watoto wajue baba yao ndo alizaliwa wakati huu na mama yao. Lakini katika huduma nitanini, nitafanya vingine. Si vibaya. Na hata wale wanaosherekea wahubiri si vibaya. It's good. Inategemea wewe mwenyewe maono yako unataka nini. Unajua you cannot forge some, you cannot copy somebody, be yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kama wewe na Mungu atakusaidia. So pembe zikiinuka zina divert watu na zinaweza kudivert watu. Na watu hii kesho tutaongea kesho